Kinara wa Azimio Raila Odinga amewatahadharisha viongozi wanaoegemea upande wa upinzani kuachana na kampeni za mapema, akisema ni kinyume cha matakwa ya wananchi wanaotarajia huduma bora. Raila anakabiliwa na shinikizo la kutoa mwelekeo kuhusu jinsi upinzani unanuia kuweka serikali kwenye mizani, huku baadhi ya viongozi wakiunga mkono wito wa kurejelewa kwa maandamano.
Kinara wa upinzani Raila Odinga amesema kampeni za mapema zinavuruga utoaji huduma kwa wananchi.
Tayari wakati huu wengine wameshadeclare mimi ni incoming MCA ya ward hii, mwingine ni MCA, mimi sasa nataka kuwa mbunge wa Matungu, mwingine ni mbunge wa mbunge, nataka kuwa gavana. Ile msimu nakuja. Sisemi kama kuna kitu mbaya na kutaka kwenda juu. Ile kitu nasema ni kufanya ya mambo ya campaign inakuwa occupation.
Akizungumza katika eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, Raila alitoa wito kwa wanasiasa kuangazia utekelezaji wa majukumu yao kwa wananchi.
Unaona sasa Wamarekani wanaenda kwa uchaguzi mwaka huu, na wengi macandidates walianza kudeclare Oktoba, Novemba, December ndio wanadeclare mimi nitakuwa candidate, na bado manake bado wamebaki na miezi 10 ya kufanya kampeni. Lakini tukianza kupigana sana sana, haswa sisi watu wa ODM na ODM pande hii au Azimio na Azimio, unaleta kufanya kazi inakuwa ngumu hata kwa gavana kufanya kazi yake.
Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa alikariri ujumbe huo kwa kutoa wito kwa viongozi kuzingatia wajibu wao na kujiepusha na siasa kwa wakati huu.
Ikifika mwaka wa 2027, wale ambao wanatafuta viti, you will be free to campaign for whatever position. Na sisi tunasema hapa Kakamega ya kwamba tuko tayari anytime kukabiliana na yeyote ambaye anaona anaweza kumenyana na Italanyi. Hina bwene.
Mbunge wa Bumula Jack Wamboka alisema mrengo wa Azimio utaheshimu mwito wa kinara wao iwapo atawataka kurejelea kwenye maandamano kulalamikia gharama ya juu ya maisha.
Ulituambia mwaka mpya uko na siri baba, utatupa ya mapambano. Sisi kama jeshi la baba tuko tayari kwa hiyo mapambano kuhakikisha kwamba mwananchi wa chini ambaye alihadaiwa kwamba maisha itakuwa bora anapata haki yake.
Giverson Maina, Darubini.